Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana, kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu. Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana, kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu. Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana. Jukumu la kwanza, kuwakaribisha watalii na wageni mbalimbali wajao hapa nchini, na wageni mbalimbali wajao hapa nchini. Vituo vyetu.
Naibu kamishna wa uhamiaji Abdalla Ntoe, ndio kaimu mkuu wa chuo hichi cha uhamiaji cha kikanda hapa TRITA Moshi mjini. Naomba tu kusema kitu kimoja, hili kundi ya hao na washiriki wa semina hii ni kundi la saba. Tulianza kutoa mafunzo haya kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2019, ambapo mpaka sasa hivi tumeshatoa mafunzo kwenye taasisi 147 ambazo zimeleta jumla ya washiriki 180 kutoka katika mikoa tofauti tofauti hapa nchini. Haya mafunzo ni endelevu na tunatarajia kuwa tutakuwa tunafanya haya mafunzo kila mwezi. Kwa hiyo yatakayofuata sasa kundi la 8 tunatarajia kufanya tarehe 5 mwezi wa 10. Ombi langu kwa wadau wetu ni kwamba wahakikishe wanaleta washiriki kwa wingi kutokana na umuhimu wa mafunzo yenyewe haya kwa wadau wetu, na pia kutokana na umuhimu kwa nchi yetu kwa masuala ya uchumi na kiusalama.
Okay, kwa majina anaitwa Lazaro Molel, ni manager wa NBC Moshi, Benki ya Taifa ya Biashara. Leo tulikuwa na semina na tulikuwa tukifunga, ni kama tulikuwa tukifunga mafunzo kwa yalikuwa yanaendelea kwa muda wa wiki nzima hapa Uhamiaji pamoja na taasisi mbalimbali za kutoka Tanzania nzima walikuwa wamekuja kushiriki hapa, na sisi kama Benki ya Taifa ya Biashara tumeamua kushiriki nao katika semina yao ile, na tulikuwepo tukifanya mambo mbalimbali na tulikuwepo tukielezea huduma zetu tunazozitoa sisi kama NBC, na tumeweza kushiriki vizuri, washirika tumeweza kuelezea vizuri huduma zetu na tumewakaribisha nyumbani. Imenoga, karibuni NBC, Benki ya Taifa ya Biashara.
Mimi ni Father Bravin Franki, naitwa Franki lakini ni natokea Morogoro na nimewakilisha shirika la Carmelite Father, shirika la Karmeli. Nimeshiriki katika mafunzo imeandaliwa na wahamiaji wa Tanzania ya TRITA, na semina hii kweli nimeshuhudia, nimeshiriki vizuri na mafunzo ni mazuri, ni semina nzuri na nimeona wametoa information ambayo kweli inatusaidia, sio kwa sisi tu ni wa foreigner, lakini hata kwa Watanzania hii semina hii inafaa kwa wote.
Mimi naitwa Cletus Majani, ni afisa uhusiano wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa kweli mafunzo haya ambayo tumeyapata kwa kweli yatatusaidia sana katika utendaji wetu wa kazi. Mimi nasimamia na kushughulika na wa misionari wote wanaofanya kazi chini ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sasa itanirahisishia sana kazi kwa sababu kwa mtindo huu wa sasa wanaotumia ambao ni mzuri sana wa online, kwa kweli unatusaidia sana kwa sababu sasa unajua ni kitu gani unafanya na najua ni kitu gani nitawaambia wamisionari wanaofanya kazi chini ya Kanisa Katoliki, kwa sababu nimeelewa mengi ambayo wahamiaji wanayafanya, na ndio maana naendelea kusema kwamba mafunzo haya ni muhimu sana kwetu, na kwa kweli serikali imekaa vizuri katika mtindo huu, kwa sababu wengi tutaweza kufanya kazi zetu vizuri sana kwa sababu ya mafunzo haya ambayo tumeyapata. Changamoto tulizokuwa tunakutana nazo ni ndogo sana, hasa shauri kwamba tulikuwa hatujajua vizuri namna ya kutumia huu mtindo wa sasa wa online. Kwa hiyo mara nyingine tulikuwa unakwenda unajikuta hujaelewa vizuri, lakini sasa hivi natoka hapa nikijua kabisa ni kitu gani napaswa kufanya wakati napeleka maombi yoyote, yawe ya visa, yawe ya Permit, yawe ya passport nitakavyoelekeza, kwa sababu pia kwa passport kwa mapadri na watawa wa Tanzania pia ni mimi nashughulika kuwaandikia barua zile za kwenda uhamiaji pamoja na kufanya kazi yote ya kujaza fomu kupitia system yao ya sasa ya uhamiaji. Kweli wito wangu ni huo kwamba kwa kweli yeyote ambaye atapata mwaliko huu asiuache, kwa sababu ni sehemu kubwa ya kufahamu mambo mengi yanayohusu uhamiaji na pia kufahamu kuhusu nchi yetu na pia kufahamu kuhusu uzalendo wetu. Kwa sisi wananchi, kwa kweli raia wa Tanzania, mafunzo haya yanatufanya tunafahamu nini hasa tunapaswa kufanya kama raia.
Kwa majina naitwa Vivian Lobulu Mtei na natokea kampuni ya NBeyond Tanzania ambayo kwa Tanzania head office zetu ziko Arusha, na niko katika kitengo cha Human Resource kama Regional Human Resource Manager. Na kabla haya mafunzo tulikuwa tunapitia changamoto nyingi sana kwa sababu ya kutokuwa na uelewa wa ndani zaidi ya kujisomea binafsi kwenye mtandao, lakini ni baada ya kuja hapa na kupata masomo kwa siku 5, kweli ni kwamba nimejifunza vitu vingi sana na kwa undani na kwa zaidi, na imenipa uwezo mkubwa sana sasa hivi kwenda kufanya kazi zangu za ku deal na work permit na resident permit kwa ujasiri na kwa uelewa na kuelewa nini ninachokifanya na nini napaswa kukifanya.
Mafunzo haya yamenisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Sasa nimeweza kupanua ule wigo wa kuelewa namna gani ya kuombea vibali hasa residence permit kwa masista wetu. Na kwa mara nyingi nimepata msaada mkubwa sana kutoka kwa maafisa hawa wa uhamiaji. Pale ambapo tulipokuwa tunakwama walikuwa tayari kutusaidia, na kwa sasa wametupatia fursa kubwa sana hasa ya kupeleka au kupata msaada zaidi namna gani ya kuweza kuendelea na kazi.
Na imenileta mimi karibu zaidi na watu wa uhamiaji. Ni vizuri kufahamiana na kuwasikiliza masharti ambayo tunatakiwa kufuata, na ninashukuru naweza kuelewa zaidi na kufuata mwelekeo na pia kuweza kuongea na nyinyi wakati tunapokuwa na maswali. Ndio ni nafasi nzuri na tunashukuru.
Kwa majina naitwa Rose Premsi, natokea International School Moshi stroke United World Colleges East Africa. Mimi nafanya kazi pale kama assistant HR na nimefanya kazi pale miaka mingi, na kwa kweli nimeshukuru sana kwa mafunzo haya ya training ambayo yameanzishwa hapa kwenye college ya TRITA. Kwa kweli imenifanya mimi mpaka sasa hivi nimeweza kurudi hapa mara ya tatu. Ilianzishwa hapa na kila ninapokuja unakuta kuna mambo mengine yanakuwa ni mapya. Nimekutana na mambo mapya na uongozi huu pia naushukuru sana TRITA kwa uongozi wa sasa hivi pia wanavyoendesha. Lakini kwa upande wetu sisi huwa tukiapply kwenye elimu, kwanza tunaanzia kwenye TCU, tukitoka tunaenda elimu, tukitoka tunaenda kwenye work permit, alafu tunamalizia kwenye immigration. Na nimeona kabisa kwanza immigration sasa hivi wako very fast. Kwa kweli, yani nimeona kabisa kwamba kutoa zile e-permits zimerahisisha sana. Unapata tu after let's say one week unakuwa umeshapata.